Huwa anapendaga kusemaga kama huna sababu za msingi usiwe Mchaga kabisa.
Usiwe Mchaga. Turudi kwa mama Mchaga. Josh na Tina, sijui kama mama Mchaga ni mkewe. Anakusupport kiasi gani kwenye biashara? Kwa sababu tunaamini mwanaume anapokuwa anafanya biashara, mwanamke ambaye yuko nyuma yake akiwa amekwama kidogo tu kwenye ufahamu, hata biashara pia zinakuwa haziendi. Unamhusisha vipi kwenye biashara zako na anakusupport vipi?
Kitu cha kwanza kabla sijaongelea mama Mchaga, kama kuna kijana ananisikiliza, huwa anapendaga kusemaga kama huna sababu za msingi usiwe Mchaga kabisa.
Usiwe Mchaga.
Na mbona nataka kuolewa na Mchaga?
Fafanua.
Hapo ni jinsia ya kiume tu au jinsia zote? Kwamba kama una
Kijana wa kiume.
Kijana wa kiume.
Ila wa kike it's okay.
It's okay.
Kwa nini?
Kama una sababu za msingi, yani sasa hivi unanisikiliza, usiwe Mchaga, yani tafuta tu makabila yako mengi, enjoy maisha yako. Wachaga ni watu wengine kabisa. Umenipata eh? Kitu cha kwanza wanakuwa na misimamo ambayo kama mwanaume wa kawaida haupendi kuishi na mwenye Utoboi, na ukisikia zile protocol kama mwanaume atakao uwe juu, hapo umefeli kuishi na Mchaga kwa sababu wao wanakuwa na mahesabu mengi.
Mwanamke mwenye misimamo. Utoboi.
Yaani ukiachana na maisha ya kawaida wanakuwa na mahesabu mengi.
Yuko mbele ya muda.
Yuko mbele ya muda. Umenipata eh? Yaani inawezekana kuna muda jambo ni la kwako, lakini anaweza kushauri utadhani yeye ndo
Kalivalia njuga.
Bwana yeye, yaani unaweza kupanga bajeti zako vizuri akamwambia ah, hizo nyingi.
Hapana.
Hapana, tuanze mwanzo.
Hapo kweli kama huna sababu
Usijihangaishe.
Sasa tunakuelewa.
Umenipata?
Kwa hiyo mama Mchaga yuko hivyo.
Yaani ni 90% za Wachaga wote. Umenipata eh? Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza nilichofanya ni wewe Mchaga kutokana na sababu hizo. Nilitaka mtu ambaye wa pembeni yangu atakayekuwa Awe ananipush.
awe anakupush.
Umenipata? Ningekuwa mimi mwenyewe na maisha kimjini mjini hapa nisingefika. Umenipata? Kwa hiyo ni mtu wa kwanza maana bwana hii hapana, hii inawezekana. Umenipata? Inawezekana kana sasa hivi na malengo ya kuweka hela basi kile ninachokipata. Mimi nikaa nimedelay. Lakini yeye akawa ndo mtu wa kwanza kuniambia bwana hapa vipi mbona hujaweka? Umenipata? Na sio kwamba kirahisi hivyo kwambia hivyo kwamba mbona hujaweka, inawezekana ikawa hadi mnashindwa kuelewana. Kwa sababu ya